Vipi?
Uko fresh?
Poa.
Tunaona muda mrefu.
Tunamshukuru Mungu tupo.
Naona matokeo ya leo mmepata ushindi wa goli 1-0, lakini kwa tabu sana dakika za mwisho. Wewe kwanza matokeo hayo umeyapokeaje?
Kwa ujumla tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mechi salama, lakini bado sijaelewa. Yaani japo tumeshinda ili goli la kwanza, tuseme tu asante Mungu, lakini bado mimi kiwango peke yangu hakijaniridhisha.
Unasema asante Mungu kupata goli.
Asante asante Mungu tumepata goli moja, japo hatujalizishwa bado na kiwango cha timu mchezo unaochezwa.
Unamwambiaje sasa kocha Nabi?
Kwanza kuhusu swala la Nabi, kwanza nawapa pole wale wote ambao hawampendi Nabi, wale wanaomchukia pesa Nabi bado atakuwepo na klabu ya Yanga. Ni sawa na mtu ukiukita kwenye ardhi ukianza kutupa mzizi kuutoa vigumu. Yaani mpaka siku hiyo umekuwa mkubwa ndio ung'oe. Lakini kuhusu kumtimua Nabi, kwanza aliongea hilo swala la kusema Nabi anaondoka Yanga, wakichangia pamoja na nyewe wenyewe vyombo vya habari, kwa sababu na nyewe mshalirusha mtandaoni mkathibitisha ni kweli.
Baada ya nyinyi wenyewe kusema hivyo?
Wakina nani?
Baada ya nyinyi wenyewe kusema hivyo?
Na nyewe na wale pale ni sawa.
Baadhi ya mashabiki baada ya kupokea kipigo kutoka Sudani.
Nyewe na wenyewe sawa sawa. Sio kweli, hakuna mshabiki wa Yanga. Huyo mshabiki wa Yanga angeongea, nyewe mngepataje taarifa? Si mlikuwepo pamoja nao, ndio maana wakaamua kuongea vitu visivyokuwa na akili. Lakini upande wa pili mpaka sasa hivi wameng'ang'ania sana kuanzia jana, juzi hatuna amani. Kisa Profesa Nabi kuondoka. Wao msimu ulioisha, msimu mmoja wametimua makocha wangapi? Msimu mmoja wametimua kocha watatu. Hatimaye mpaka wamemtimua kocha wanne, ndo akaja Juma Mgunda. Je, si ambao msimu mzima tumemalizana Nabi na tumeanza msimu na Nabi. Kwa hiyo vilabu vitatu vyote Simba, Yanga, Azam kamtimua kwake juzi. Hivi vilabu vitatu Simba na Yanga kutimua makocha ni hali ya kawaida au ni jambo la kawaida, tulishangai. Lakini upande wa pili waliumia sana kitendo cha Nabi. Yaani wanatamani Nabi aondoke hata kesho, kwa sababu Nabi amewafunga ligi kuu. Amewapa Yanga kombe la ligi kuu kupitia Simba. Amewapa FA kutoka Simba. Amewapa Ngao Hisani tulivyokutana na Simba. Kwa hiyo bado inawauma, sababu Nabi ni kocha ambaye huwezi kumlinganisha kibali chake akilingani na cha Juma Mgunda. Juma Mgunda bado kibali chake kama cha mtoto wa darasa la kwanza au chekechea.
Mwanzo umeniambia umekuna kichwa, umesema mnamshukuru Mungu tu kwa matokeo, lakini hamjaridhishwa na kiwango cha leo. Mnaelekea kuna mechi nyingi zilizofuata, mechi karibia mbili, mechi na Geita Gold, mna mechi pia ya kimataifa hapa ya kombe la shirikisho na Club Africain kutoka pale Tunisia. Je, mnahisi kwa kiwango mlichoonyesha leo mnaweza mkatoboa huko kote?
Kwa rehema za Mungu hakuna kitakachoshindikana. Hapo ninachomshauri kocha pamoja na wachezaji wakiingia uwanjani wasiingie kwa matokeo. Mpira ni mguu wa ndio maana ukaambiwa ni mchezo wa kimakosa. Kuna kushinda, kuna kushindwa
Na kuna sare.
na kuna sare. Kwa hiyo itakavyotokea tuko tayari Kisii kama Yanga kupokea.
Lakini kombe la shirikisho halina kufungwa wala sare, unatakiwa ushinde tu.
Hiyo mechi mimi lazima tutoboe. Yaani kama tutashindwa tarehe 2, shirikisho lazima kombe la FA tutabeba. Shirikisho lazima tutabeba. Yaani watake, wasitake, hao wote wanaobishana. Kwanza nampongeza sana.
Kwa utampiga Mwarabu.
Kwanza ninachompongeza, pole sana ndugu zangu wekundu wa Msimbazi Simba kwa kutoa suluhu na KMC. Poleni ndugu zangu pale Chamazi kwa ajili ya kukutana na kipigo cha timu ndogo kama hii. Mimi leo nimeamua kuvunja undugu na KMC. Na we pia juzi ndugu yangu upande wa pili kutoka Bunju umetokea kwenye tundu la sindano, ile mechi ilikuwa na kuua. Ndio maana nikakutegea kwanza angalau mashabiki wawe wajirushe wanavyotaka. Tumepokea maneno mengi, lakini hatimaye nikawaambia mechi ya Simba na Yanga mimi hata 50 siwezi kubeti. Hizi mechi ambazo mimi nimezifuatilia sana. Yaani ukiongoza kipindi cha kwanza, subirie kigonga dakika 90 anza kusimama. Lakini dakika 15 Simba anaongoza, dakika 45 Yanga anachomoa. Hatimaye walibaki na aibu zao, maana hawaamini kilichotokea macho yao. Tumewapa fursa ya mchezo uliopita. Ila marudiano walikodi, yani wasikilize wanukuu maneno yangu. Kama nafasi hii wameikosa kutufunga, ila nafasi inayokuja tuache salama, si ndio zetu.
Shukrani sana.
Asante.